Ndio moto fulani nikamburuza.
Bongo, Bongo Dar es Salaam.
Kama yule waliokuja
Mwendo kasi, Bongo Dar es Salaam.
Huyo bosi wa ofisi anaitwa nani?
Amina.
Amir. Second name.
Eh?
Second name. Sasa name.
Najua tu yule Amina.
Nafikiri Mwabondo.
Amina.
Sio Mwabondo.
Ubungo, mwendo kasi Ubungo.
Yule kwenye picha yule.
Eh?
Akituona anaweza kukasirika huyo.
Tulimwona mwingine jana.
Apige picha huyo. Huyo hapa.
Mimi namchukua tu video.
Mmoja alikuwa na mkaa kutoka hapa mpaka hapa, upana wa hili gari mkaa, eh, alafu mkaa toka hivi mpaka hivi.
Juu pale.
Nikasema bwana, mpige nani, mpige picha huyo, akamchukua video.
Ametuacha.
Umezumu inafika pale?
Mm.
Na kamera nzuri kwenye simu yako,
Hao ndio machinga. Wananunua nguo dukani, wanatembeza barabarani. Huyu sio mfanyabiashara mdogo, huyu ndio machinga.
ndio matching.
Huyu ndio machinga. Sasa mtu anunua sasa hivi ujinga.
Wamewafukuza kwenye ile daraja na ile stendi ya Magufuli.
Eh?
Wamewafukuza wamachinga kwenye ile stendi ya Magufuli.
Wapo wanaingia mle ndani.
Lakini kuuzia mle wamefukuzwa.
Ndani vile vile vya kushika mkononi wanafanya nje.
Mm. Mm. Sasa walipokuwa wanalalamika kwamba wamefukuzwa, walikuwa wanalalamika nini?
Wataka kujenga vibanda pale nje. Sasa wako yani wajenge nje.
Ndivyo Magufuli aliruhusu hivyo? Haikuwa hivyo eh?
Unajua sisi tunataka uholela.
Wao wali misunderstand, wanataka kuleta uchafu,
Uholela. Walihama wote pale wataka kuweka vibanda hivi naangalia.
wangeleta uchafu pale.
Jamani, unajua uholela.
Yule amejitolea tu, hata alitoka wapi.
Ah, yeye hata huwa alisema kimija ama takataka yake.
Stendi nzuri kama hilo unaenda kujenga mavibanda nje ya nini sasa?
Na bado hajakamilika watu wame hata mkurugenzi yule mama walichanganya sana. Unajua vitu vingine vinafanyika sababu ya msukumo wa Magufuli.
Ndio.
Kule kutembelea tu hata kama hela hana, anaagiza katibu mkuu au waziri. Redio mzee simu hata kama hakuna
Unajua ilikuwa maarufu. Unajua nini, wakati wote, hata nyumbani, decision maker, whether you are right or wrong, as long as you can decide. Unajua kuna sisi wengine hatuamui, umeelewa? Lakini Magufuli yule ndo alikuwa decision maker. Hapo hapo, yaani anafikiria hapa, anaona this is
Hard decision maker
hardcore.
a, anasema this is a problem, so must be solved.
we must do.
Umenielewa? Must be solved.
Na ukiwaambia lazima ufanyike, inafanyika, lakini ukaa kimya ifanyike.
Eh, eh. Ah, mimi aliponifurahisha
Kwani
Yeah,
ambapo
alikuwa anashika kwa mikono
kwa kweli nampenda mpaka kesho Magufuli kwa kweli.
nilimuona mimi ambacho ni
Nikikutana na mtu ana abuse napata hasira sana.
na moja moja, huyu mjinga, yani ana haraka sana.
Sasa hii ni rough play.
Watu unajua kila mtu kichwani mwake.
ambacho mimi alinifurahisha matazani,
Yaani madereva wa daa bwana wanajionaga wajanja sana barabarani.
Muulize alichokibeba zaidi mle cha haraka ni kitu gani? Hamna.
Hamna lolote.
mnasikia matazani, mimi kwanza nilifikiri ni uongo aliposema tukifika fulani mwezi fulani tunahamia nani, tunahamia Dodoma.
Huyu hapa sasa Dodoma.
Maki Kikwete ameshindwa, Mkapa ameshindwa.
Alafu unajua walifika walihamia kwenye nini? Waenda chuo kikuu pale nani UDOM, wakachukua majengo fulani, wizara zote wakaweka mle, kila mtu na deski na kusimama.
Waliweka kambi.
Walifikiri ujinga, walihamia mle wakazima.
Twende baba, namtaka yule mwenye furushi.
Hawa ndio ujinga wao. Maana sikuona umempiga picha pale,
Hawezi kumuona.
kwa sababu uko nyuma.
Mzigo huo ufike, punda afe.
Unaona?
Pale
Sasa
Bongo Dar es Salaam.
Make maeneo yale wakafikiri utani. Waijenga kwanza temporary ile the blocks za kuhamia. Sasa ndio wanajenga magorofa sasa.
Hakuna kusuffocate na foleni wala nini.
Unasikia? Sasa wanajenga magorofa sasa wote mle pale. Na zile hela ziacha alianza
Sawa.